Jioni hii hapa kutoka Urusi tunaambiwa kwamba nchi hiyo bado inajitahidi kuondoa wanajeshi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk. Urusi bado inahangaika kuondoa wanajeshi wa Ukraine kutoka katika mkoa wake wa Kursk, hatua ambayo inashangaza upolepole wake ambao usiopewa uzito kwa kukalia na ukaliaji wa kwanza wa ardhi yake tangu vita vikuu vya pili vya dunia, huku sehemu kubwa ya wanajeshi wake wakiendelea na mapambano ndani ya Ukraini. Ikulu ya Crimea imeonekana kukosa wanajeshi wa kutosha wa akiba kuvifurusha vikosi vya Kiev. Rais Putin haonekani kuutazama uvamizi wa Ukraini au hata kutoa ishara kwamba anautazama kama ni tishio kubwa la kutosha kufanya uondoaji wa vikosi kutoka katika mkoa wa mashariki mwa Ukraini wa Donbas kuwa ni shabaha yake ya kipaumbele. Mchambuzi kutoka katika taasisi ya Urusi amesema kwamba lengo la Putin liko kwenye maporomoko kwa taifa la Ukraini ambalo anaamini lilifanya udhibiti wowote wa ardhi kukosa umuhimu. Miezi kadhaa baada ya kuanza kwa vita vya uvamizi mwaka wa 2022, Putin alitangazwa kuitwaa kinyume cha sheria mikoa minne ya Ukraini, Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia pamoja na Kherson kuwa ni sehemu ya Urusi na utekaji wake kamili umekuwa ni kipaumbele cha juu. Alitangaza mnamo Juni kwamba Kiev inapaswa kuondoa vikosi vyake kutoka katika mikoa hiyo kama ni sharti la mazungumzo ya amani, sharti ambalo Ukraini imelikataa. Katika kukusanya vikosi kukubaliana na uvamizi wa Ukraini, Urusi inafanya kila liwezalo kuepusha kuondoa vikosi vyake ambavyo vinapambana Donbas, alisema Nigeli kutoka katika taasisi ya kimataifa ya masomo ya kimkakati. Anaongeza kuwa Urusi inaamini kwa sasa kwamba haiwezi kudhibiti kitisho kwenye ardhi yake bila kutayarisha au kutaharisha lengo lake muhimu zaidi kwa Ukraini. Hata wakati vikosi vya Ukraini vikiingia Kursk Agosti 6, wanajeshi wa Urusi waliendelea na usongaji wao mbele wa taratibu katika mji wa kimkakati wa Pokrovsk pamoja na maeneo mengine katika eneo la Donbas. Nicole Lange, mshirika mwandamizi katika kituo cha uchambuzi wa sera za Ulaya chenye makao yake mjini Washington, anasema kwamba Urusi iko makini juu ya kuendeleza mashambulizi yake kuelekea Pokrovsk na sio kutoa rasilimali kutoka Pokrovsk kuelekea Kursk. Tofauti na Pokrovsk ambako vikosi vya Ukraini vimejenga ngome kubwa, maeneo mengine ya Donetsk yaliyo bado chini ya udhibiti wa Ukraini yana ulinzi mdogo na yanaweza kuwa na hatari zaidi kwa mashambulizi ya Urusi endapo mkoa huo utaanguka. Akizungumza kuhusu Kursk katika mkutano pamoja na maafisa ambao walirushwa kwenye televisheni, Putin aliuelezea uvamizi kama ni jaribio la Kiev kupunguza kasi ya kampeni yake ya Urusi katika mkoa wa Donetsk. Alisema kwamba usongaji mbele wa Urusi uko pale pale na umeongezeka tu kasi licha ya matukio ya Kursk katika kuitia na kuishinda Ukraini kutekeleza matakwa yake. Urusi pia imeanzisha mkururo wa mashambulizi ya masafa marefu dhidi ya gridi ya umeme. Shambulio la Jumatatu dhidi ya miundombinu ya nishati lilikuwa ni moja ya mashambulizi makubwa zaidi ambayo lilihusisha makombora ya droni 200 na kusababisha ukatikaji mkubwa wa umeme. Na kule nchini Ujerumani tunaambiwa kwamba Ujerumani imeanza kuwarejesha nyumbani raia wa Afghanistan. Ujerumani imewarejesha nyumbani raia wa Afghanistan ikiwa ni mara ya kwanza tangu mwezi Agosti 2021 tangu kundi la Talibani kurejea madarakani. Ndege ya kwanza ya Qatar imeondoka mapema leo hii katika uwanja wa ndege ikiwa na raia 28 wa Afghanistan ambao wanatumiwa kwa uhalifu na waliotoka katika majimbo mbalimbali ya Ujerumani, kwa mujibu ya Wizara ya Mambo ya Ndani katika jimbo la Saxony. Waziri wa Mambo ya Ndani Nancy ameita hatua hiyo kuwa ni masuala ya usalama wa Ujerumani, huku kukiwa na mjadala mkali wa kisiasa kuhusu sheria za maombi ya hifadhi na watu kurejeshwa katika nchi wanazotoka. Ujerumani haina uhusiano wa kidiplomasia na Taliban na kwa maana hiyo mchakato huo umefanikishwa kwa kuhusisha njia nyingine. Na wakati hayo yanaendelea, tunaambiwa kule Pakistani nchi hiyo imeanzisha operesheni dhidi ya waasi wa Balochistan. Jeshi la Pakistani limeanzisha operesheni ya kijasusi katika jimbo la kusini mwa Khyber kufuatia mashambulizi yaliyofanywa na wanamgambo na kuwaua zaidi ya watu 50 wiki hii. Taarifa ya jeshi hilo imesema taasisi au waasi.
Taarifa jeshi hilo imesema waasi watano waliuawa na watatu wamejeruhiwa katika operesheni tatu zilizoanzishwa kwenye jimbo hilo. Imesema kwamba operesheni hizo zitaendelea hadi washambuliaji, wafadhili pamoja na washirika wao kwenye matukio hayo mabaya kabisa watakapofikishwa mbele ya sheria. Waasi wa kabila la Balochi mapema wiki hii walishambulia baadhi ya vituo vya kijeshi na vya kiraia katika msururu wa mashambulizi ya kupangwa, huku kundi la Balochi likikiri kuhusika na matukio hayo. Na tunaambiwa kwamba wataalamu wa UN wameelezea ukiukwaji wa haki za kibinadamu kule Zambia. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wameelezea wasiwasi kuhusu ukiukwaji wa uhuru wa kimisingi nchini Zambia, wakitaja kukamatwa kiholela, vitisho na kuzuiwa maandamano ya amani. Wataalamu watatu wa Umoja wa Mataifa walisema hapo siku ya jana kwamba kumekuwa na tuhuma nyingi za kuwekwa kizuizini kwa madai ambayo yanahusiana na mikusanyiko isiyo halali pamoja na madai ya ujasusi, matamshi ya chuki pamoja na vitendo vya uchochezi. Walengwa katika madai hayo ni viongozi wa vyama vya upinzani pamoja na wanachama wa bunge na watetezi wa haki za kibinadamu, huku marufuku ikiwekwa dhidi ya mikutano pamoja na maandamano ya amani. Mapema mwezi huu, kiongozi wa chama kidogo cha upinzani nchini humo anafahamika kwa jina la Fred M'membe alikamatwa kuhusiana na chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii, huku polisi wakitaja kuwa ni kosa la vitendo vya uchochezi. Kutoka huko twende China, ambapo tunaambiwa kwamba China imeongeza utoaji wake wa mikopo kwa Afrika. Wakopeshaji wa China wameidhinisha mikopo yenye thamani ya dola bilioni 4.61 kwa Afrika mwaka jana, ikiwa ni ongezeko la kwanza la kila mwaka tangu mwaka wa 2016. Haya ni kulingana na utafiti wa chuo kikuu cha Boston. Afrika ilipata mikopo zaidi ya dola bilioni 10 kwa mwaka jana kutoka China kati ya mwaka wa 2012 mpaka 2018 kutokana na mradi mkubwa wa rais wa nchi hiyo Xi Jinping wa ujenzi wa miundombinu pamoja na barabara, lakini ukopeshaji huo ulipungua kwa kiasi kikubwa tangu kuanza kwa janga la COVID-19 mnamo mwaka wa 2020. Kiwango cha mwaka jana ambacho ni ongezeko la zaidi ya mara tatu kutoka mwaka wa 2022 kinaonyesha kuwa China iko makini kukabiliana na athari ambazo zinahusiana na mataifa yenye madeni makubwa. Kituo hicho cha sera ambacho kinasimamia mradi wa kanzudata na mikopo ya China kwa Afrika kimesema kwamba inaonekana China inajaribu kutafuta kiwango endelevu cha usawa wa kukopesha na kufanya majaribio ya mkakati mpya. China imejivunia kuwa ni mkopeshaji mkuu kwa mataifa mengi kama vile Ethiopia katika miaka ya hivi karibuni. Utafiti huo katika chuo kikuu cha Boston pia umegundua kuwa China imelikopesha bara la Afrika jumla ya dola bilioni 182.28 kati ya mwaka wa 2000 mpaka 2023, huku kiwango kikubwa cha fedha kikitumika katika sekta ya nishati, usafirishaji pamoja na teknolojia ya habari pamoja na mawasiliano katika bara la Afrika. Afrika ilikuwa ni mstari wa mbele katika miaka ya mwanzo ya BRI wakati China ilipojaribu kupanua ushawishi wake wa kijiografia pamoja na kiuchumi kupitia ufadhili wa ujenzi wa miundombinu ya kimataifa.